Katika mchezo wa mwisho katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika baina ya Raja Casablanca dhidi ya Simba, mchezo ambao ulimalizika kwa Raja kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Matukio mawili ambayo yalisababisha magoli yalisababishwa na beki wa kati wa Simba Joash Onyango, na hivyo baada ya mchezo kukamilika, mambo mengi sana yamekuwa yakielekezwa binafsi kwa nusu mtu nusu chuma Joash Onyango, lakini pia watu wakitrace back katika michezo yote ya Champions League msimu huu kwenye hatua ya makundi, namna gani ambavyo Joash Onyango amefanya individual errors. Kama utakumbuka penalty dhidi ya Horoya kule nchini Guinea ambayo Aishi Manula aliicheza ilisababishwa na Joash Onyango. Katika mchezo dhidi ya Raja ambao Simba alipoteza idadi ya mabao 3-0 katika dimba la Mkapa, Joash Onyango dakika za mwishoni alifanya error ambayo ilipelekea penalty na Raja wakapata bao. Lakini pia mchezo huo dhidi ya Raja huko nchini Morocco amefanya tena error ambayo imepelekea kupata mabao mawili kwa upande wa Raja. Sasa nimemwangalia Mickey Junior, Mickey JNR ambaye tunajua ni mchambuzi, mwandishi wa habari mkubwa wa Afrika. Yeye amelitazamaje swala hili kwa upande wa Onyango kufanya hizo errors? Ameandika, Simba SC fans must take it easy on Onyango. Only few players get it 100% all the time. Onyango has been very key for the team in defense. Today wasn't good for him. He's a professional and I'm sure he will see his mistake and do everything possible not to repeat them again. Support him and don't forget that all of us sometimes we had a very bad day in the office too. Akimaanisha kwamba mashabiki wa Simba lazima wawe na utulivu katika kipindi hichi, hasa kwa Joash Onyango. Ni wachezaji wachache ambao wanaweza kupatia 100% kila mara. Onyango amekuwa na mchango mkubwa katika defense ya Simba, lakini siku ya leo ambayo mchezo huo dhidi ya Raja haukuwa mzuri kwake, na sio kila mtu huwa anapata siku njema kazini anapokuwa kwenye majukumu yake. Hivi ndivyo jinsi ambavyo Miki yeye ameweza kuliona, lakini swala hili of course kila mtu hawezi kuwa na siku njema kazini kila siku, kila mtu anafanya errors, lakini kwa upande wa Simba nafikiri benchi la ufundi wanatakiwa kufanyia kazi options kama hizi, kuangalia kwa mfano Simba leo akiumia beki moja wakati kati ya Onyango ama Henok, Simba ita struggle. Kwa sababu gani? Hakuna watu ambao wanaweza kuvivaa viatu vyao na wakaonesha ile quality. Kwa Mamadou Ouattara alikuwepo, lakini kuna on and offs nyingi sana ambazo zinakuwa zinatokea, lakini pia hata eneo la midfield tunaona akiumia Sadio Kanouté ama Mzamiru Yassin akiumia, na yenyewe inakuwa changamoto kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo mimi nadhani mwalimu anatakiwa afanyie plan B za maeneo haya ya ulinzi pamoja na midfield. Niachie comment yako hapo, nafikiri mwarobaini wa tatizo hili kwa Simba ni upi?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.